Aise, we nani? Hebu ingia, kuna shida gani tena huko? Mtukufu mfalme, samahani, kinyesi.
Kinyesi gani?
Kinyesi kimewekwa kila geti la kuingilia katika kasiri yako mtukufu mfalme. Aise, wewe afande Kwicho, umesema kwamba kinyesi kipo wapi na wapi? Ni katika hali isiyokuwa ya kawaida mwana mfalme. Kuna vifungashio, vifurushi furushi vya kinyesi vimetupwa tupwa, yani vimewekwa katika milango ya kuingilia kwenye kasri ya mtukufu mfalme Bokasa. Huu ni udhalilishaji uliokuwa mkubwa, maana watu washindwa kula kule kwenye shughuli, kinyesi chanuka kila mahali. Umeona mwanangu Bokasa kwamba hii falme sasa hivi imekuwa kama shimo la choo, na kila mtu anayeamua kufanya jambo la hovyo analifanya tena kwa uhuru, tena ndani ya kasiri yangu Bokasa. Ni bora haya mambo yangekuwa yanatokea nje ya kasiri yangu, ndani. Sasa ni nani huyo amekuja kuhara kwenye kasiri yangu, kinyesi anaweka kwenye mageti ya kuingilia kwenye kasiri yangu? Hizi si dharau hizi. Kasiri hii na ufalme huu unadharaulika, mimi sijapata kuona. Ah! Na uzembe pia wa askari unachangia baba. Walikuwa wapi? Eti Ngunga, mlikuwa wapi nyie hadi mtu anapata nafasi ya kuja kuweka kinyesi kwenye mageti ya kuingilia kwenye kasiri yetu? Eti Ngunga!
Alo, alo, alo,
Ngunga! We Ngunga! Hebu itika kijana ume wewe. Mlikuwa wapi hadi mtu anakuja kuweka kinyesi nyie? Nyie ni wazembe eti eh? Hata hapana mwana mfalme, si uzembe. Askari tunajitahidi sana kuweka ulinzi. Mie nilikuwa kwenye sekta ya chakula, nimeweka ulinzi japo sufuria moja laibiwa. Na limeibiwa kimagendo kweli kweli, sikuona nani kalichukua, limechukuliwa kichawi. Na si hivyo tena, walinzi wamekaa kila kona, tunajitahidi kweli kweli, lakini haya mambo yanafanyika kiini macho kiini macho. Mwanangu, kwa hasira nilizokuwa nazo mimi, natamani nikipe adhabu kijiji kizima, ninyonge watu wote kijijini, lakini itabidi nijizuie sana mwanangu, kwa sababu hii wiki sitaki kugombana na mtu, nahitaji kupumzika na binti wa watu. Nilishamwahidi kwamba wiki hii nitapumzika na yeye kwenye fungati. Kwa hiyo sitakubali haya yote yanayotokea niteteleshe kwenye hilo, na kuachia wewe kazi. Hakikisha hicho kinyesi kwanza kinasafishwa. Tuma askari wao wenyewe na uzembe wao wameshindwa kulinda watu, wana kunya ovyo ovyo, wanaweka takataka, watasafisha wenyewe. Waambie askari, nendeni mkasafishe kinyesi.
alo.
Asanteni sana kwa kutizama video hii mpaka mwisho. Cha kufanya, hakikisha unabonyeza neno subscribe kwa wewe ambaye ni mgeni katika chaneli hii ya Mpemba Backup, bila kusahau kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.